Ya kufunga na kuomba. Tumesoma mstari ule wa Mathayo Mtakatifu sura ile ya 17 na mstari wa 20, lakini mstari mkuu pale ni 21. Tutasoma hayo maandiko ambayo tupeleka katika habari za kufunga na kuomba, lakini tutasoma na Isaya 58 tena leo pamoja na Yona 3 mstari ule wa 5. Hebu tukasome alafu twende nikarudie kidogo ya somo la mahubiri ya jana, alafu tusonge mbele.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen. Natosha. Isaya 58, tusome hapo maandiko matatu hayo yanatilia mkazo wa kufunga na kuomba, kabla sijaenda namna ya kukaa jinsi ya unapokuwa kwenye maombi. Na Yona 3:5, lakini tusome Isaya 58 mstari wa 5. Nasoma kwa kuokoa wakati tutakuwa tukienda. Je, kufunga namna hii ni swaumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Yona 3:5.
Nitasoma Yona 3:5.
Amen.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Endelea.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke ili kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ili ulio mikononi mwake.
Baba, libariki neno lako, litakase, liponye, tuguse tena, tutembelee kwa upya. Tunahitaji uweza na nguvu na mkono wako ulio hodari. Tuinulie kwa upya kupitia mkono wako ulio hodari. Bwana, katika mahali pa juu, tunaomba tuvuvie kwa Roho Mtakatifu, tutie nguvu tena katika maombi haya. Roho wa Bwana tembee katikati yetu, funike na nguvu zako na uweza wako, jidhihirishe kwa ukuu na uweza mamlaka ya Bwana katika maombi ya Mungu. Achilia mambo makubwa katika maisha yetu, tutie nguvu tena, tufunike tena, situache Mungu. Kila anayezuia katika maombi haya, simwache bila kitu. Kawe na kitu kutoka kwako, kamzawadie kitu, kaachilie kitu, kaachilie uweza, kaachilie mjizo, kaachilie neema ya ajabu kupitia mkono wako ulio hodari. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, sema amen. Haleluya. Wakati wa maombi nataka sizungumzie vitu vikubwa sana, nataka vitu vya kuzingatia ambao wewe unaisikia ujumbe huu, utakaposikia ujumbe huu, kisha kwamba hutaacha kuomba kwa sababu ya umuhimu wa maombi haya. Tu mambo ya kuzingatia wakati wa maombi ya kufunga na kuomba. Kuna mambo ya kuzingatia wakati huu, wakati wa maombi ya kufunga na kuomba ambao tumetangaza huu. Tunayo hapa maombi ya TG ambayo ni siku 21 na kwetu tumeuza ile 19 au 20 pale watu tufikisha 40. Na siku ya pili, leo tunaingia siku ya pili, kuna maombi yako pia pale imetajwa pale. Kuna utakaso wa kanisa zima la TG, ndio maombi yetu yako hapa. Na andiko yetu ni Zaburi ya 51 tulisoma jana, Zaburi 19 12 hadi 14 na Zaburi 25 1 hadi Zaburi 25 sura, lakini mstari wa kwanza hadi 22, tena waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Na jana yanaelekeana haya tuliyosoma jana, kwa sijarudia tena mengine kuyasoma, lakini tutakuwa ni inahusu toba, kama wiki nzima hii inahusu toba tu mpaka siku mbili.
Kuanzia kanisa na taifa. Mbili, kushughulika tatizo la kupoa kwa kanisa na kuliachia mwanya kulikuachia mwanya kwa kazi zote za giza katika maisha baadhi ya washirika, mapepo, uzembe, uvivu, dhambi, chuki, uasi, ujinga. Ndio maombi yetu ya leo. Sasa wakati tunaweka msingi, nataka nikupe tu namna ya kukaa katika hizi siku 40, kwa sababu kaa siku 40 unaweza ukajikuta kwamba wewe una siku 40 za maneno zisizo na maana za kusema tu, hizo haziwezi kukusaidia kwa chochote, hazitakuwa na nguvu kwa chochote. Kwa natamani kwamba tuweke msingi ili ujue unachokifanya. Ndio mtu unaweza kusema nilifunga siku nyingi, sasa ulifunga siku nyingi, kitu gani kimeweza kufanyika? Jambo gani ambalo limekutokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wakati tuko katika maombi yoyote ya kufunga na kuomba, kwanza utambue kwamba muda huu uliotengwa na uliotajwa ni wa thamani sana katika mwaka huu kuliko muda mwingine wowote utakapokuwepo wa kiroho, kwa sababu muda huu wa siku 40 una hatima ya muujiza wako, una hatima wa jambo kubwa katika maisha yako ambalo limeachiliwa, limebeba maisha yako, liko katika siku hizo 40. Kama utaomba hilo jambo ambalo jambo kubwa likutokee katika maisha yako, litakutimizia, na likitokea hilo jambo utaona kwamba uokovu sio wa majuto na mateso. Uokovu utaonekana ni wa furaha na amani na ushindi. Kwa hiyo uone kwamba huu muda ni wa thamani, sio wa kupoteza, sio wa kuchezea, ni wa kujali, ni wa thamani sana,
Kwa sababu umebeba vitu vya thamani vya kwako, kwa sababu umebeba jambo la thamani katika maisha yako, jambo la thamani ambalo linawezekana likaa ni kukuepusha na mauti, ni jambo la kukupa uhai wako, ni jambo la kwenda kukupa heshima yako, jambo la kwenda kukuinua, ni jambo la kwenda kukuheshimisha, jambo la kuendea kwenye dharau, ni jambo la kwenda ambao kwenda kukupa furaha ya ajabu, jambo la kwenda kukuinua kutoka viwango vya kawaida kwenda viwango vingine sivyo vya kawaida. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Kwa hiyo jambo kama limebeba hatima hiyo ya fedha zako au uhai wako, huwezi kufanya mchezo, huwezi kuchezea jambo kama hilo. Kwa hiyo ni jambo la maana sana. Na kwa TAG wote Tanzania nzima ambapo watakuwa kwenye maombi, wale watachukulia maana hata hizo siku 21 hizo, wakachukulia maana na kutendea kazi. Kuna muujiza wake, kuna muujiza kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Kuna kitu cha thamani kwa mtu mmoja mmoja
Ambacho kitamvusha. Kuna jambo la thamani kwenye familia, kwa familia moja moja ambayo litaiponya ile familia, itakuwa sio ya kawaida. Kuna kitu cha thamani ndani ya kanisa ambacho kitaachiliwa kwenye kanisa lile, litamea katika ushindi na upako. Kuna kitu cha thamani kwenye jimbo na kwenye section. Kuna kitu cha thamani kwa taifa la Tanzania, litaponywa kupitia maombi haya. Tutamlilia Bwana aliponye taifa la Tanzania, mambo ambayo yanaikumba nchi mbalimbali duniani kote, kwenye taifa la Tanzania yapishe mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kanisa likaombe na kuombea Bwana aweke mzigo ndani yako mkubwa wa kulia kwa ajili yako, wa kulia kwa ajili ya familia yako, ya kulia kwa ajili ya kanisa lako, ya kulia kwa ajili ya section, ya kulia kwa ajili ya jimbo, ya kulia kwa ajili ya taifa la kanisa la TAG Tanzania nzima. Sema amen, pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nakwambia utakuwa sio mtu wa kawaida, utafurahia uokovu. Kwa hiyo unapokuwa katika maombi haya, ukitambua hivyo, hutachezea, hutakosa kwenye maombi. Utakuwa kwenye maombi wakati wote. Hata ukiwa nyumbani utakuwa unatafakari maombi, unatafakari muujiza wako unaenda kutokea. Mara nyingi Mungu wakati mwingine anaweza kukuonyesha mambo makubwa ambayo yako mbele yako hata kabla hujamaliza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kumaliza hata kabla. Kwa hiyo lakini wakati huu utakutana na vishawishi ambavyo hujawahi kutana navyo. Vishawishi kama nilivyosema jana, vishawishi vya kutaka uweze kushindwa kufanya maombi. Kwanza utapata mipango.
Mbalimbali za kwamba ukafanye ili zikupe faida, lakini kusudi kwamba uvuruge maombi, upoteze nafasi ya maombi. Kwa hiyo utatokea na mambo mbalimbali ambayo yatakusababisha kwamba hivi tokee hivi, ili maadamu shetani anataka upoteze maombi. Anaweza akakutoa hata kwenye maombi. Anaweza kukupigia hata simu hata maombi ya kutoa nyumbani, usafiri uende sehemu mbalimbali. Anaweza kutokea hata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo wakati kama huo inabidi ujihadhari na kujiangalia, ukiona jambo hili ujue hili jambo linataka kunikosesha maombi yangu na kuvuruga muujiza wangu. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana juu ya habari ya hiyo, kwa sababu itatokea hivyo. Kwa ushawishi watatokea watu wa ukarimu, wa kukukarimu vitu vizuri sana, hata wakupagi soda watakupa soda, watakukaribisha asubuhi, hata chai, watatengeneza mazingira mazuri, ili maadamu umepanga tu uharibu huyu nani, mwili utatamani ule, mwili utachoka, ushindwe atakwenda kuomba. Lakini tambua ya kwamba ni shetani anataka, ameona muujiza huko mbele yako, anataka aweze kuharibu kupitia yale maombi. Tutasema hapo baadaye kwamba huwa unaweza ukaharibu namna gani kitu ambacho Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Inabidi ujiandae, uwe makini katika hali ya namna hiyo, ukae mkao wa kukaa kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukae namna ya kujihadhari vitu vya kama ya namna hiyo, kwa sababu itatokea namna ushawishi mbalimbali, utaonyesha watu wataonyesha upendo, lakini sio upendo kwamba anakupenda lakini anataka kuvuruga maombi. Jihadhari vitu vitakavyotokea vyovyote vile vya kuvuruga maombi au vya kuja kuletea jibu lako ambalo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo uwe makini, chochote hapo ulipo katika maombi kinaweza kikatokea cha muujiza, kuvuruga au kutengeneza. Kwa hiyo inabidi kumpa nafasi Roho Mtakatifu awepo pamoja na wewe kuweza kuwa anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati huo kwa maombi, jihadhari sana. Jitahidi sana kulinda maombi yako. Jitahidi sana kulinda maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo itatokea watu wakutendeshe dhambi wakitaka kwamba ukose maombi. Itatokea mtu wa karibu akukutendeshe dhambi, akukwaze, fanye chochote, jihadhari, jua ni adui. Hata alikuwa rafiki yako, alikuwa na nani yako, utashangaa analeta jambo maadamu tu ya kwamba aweze kuweza uweze kukwazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani itatokea mtu anatengeneza makwazo tu ambayo hayana sababu. Wewe mtu wa Mungu unajua una kitu gani cha thamani. Itatokea mtu anataka tu akutendeshe nini? Akutendeshe dhambi, akuletee makwazo, akusemeshe, akutukane, akujaribu, utasema nini? Usipojua unaanza kusema nitajibu mapigo, umeharibu somo. Umeharibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji uweze kuweza kuwa makini. Vishawishi vitakuja vingi vya kutamanisha ule kama nilivyosema, vitamanisha maneno mbalimbali, watakuletea maneno ya kusema, mkwazane, mgombane, ili tu aseme haya nimewakamata. Shangaa siku ya maombi mnagombana na mko kwenye kufunga. Jihadhari kuepuka hayo. Ukijua hivyo, shetani anaona mmeshashindwa. Ukiona mwenzako anavuruga vurugu tu bila sababu, jishushe ili utunze muujiza wako, maana shetani anaona
Mbele kuna muujiza. Ataharibu namna gani? Ataharibu kwa kuleta makwazo na machukizo yasiyo na sababu. Utaingia kwenye mtego.
Epuka huo mtego sasa. Wewe ukawe mpole, tulia, saidia watu, kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati ambao huo wa kuwa makini sana unapokuwa katika mfungo huo wa maombi wa kufunga na kuomba, jitahidi ujihadhari sana kati. Kwa hiyo majaribu yatatokea na vitu mbalimbali vitatokea. Sasa tunasoma maandiko matakatifu pale juu ya habari za kufunga na kuomba, kwamba haya maombi yanatakiwa katika kufunga na kuomba, yanatakiwa maombi katika kufunga na kuomba, kwa sababu namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Na kuomba kwa ajili ya kuweza kupata huo muujiza. Kuna vitu vingine havijafanikiwa, kwa hiyo tunajua tujipange ili kuweza kuvipata. Hakufanikiwa. Kwa hiyo tuingia kwanza kufanikisha kwa maombi ya kufunga na kuomba. Hata Bwana Yesu aliingia kufunga na kuomba. Kwa hiyo utakuta kwamba, na si kwa sababu kama nilisema jana, si kwa sababu tu ya kwamba yameshindikana. Hata kama nataka jambo la thamani na kubwa, hata kama sio alijashindikana, lakini nataka jambo kubwa la thamani kubwa, unaweza kuingia katika maombi na kufunga na kuomba kuligharamia lile jambo, kwa sababu lile jambo lile kubwa la thamani linahitaji gharama ya viwango vya kufunga na kuomba. Wakati Musa anaenda kupewa amri zile 10, alihitaji viwango vya kufunga siku 40, ndipo apewe kibali na gharama za kupewa hizo amri 10. Kuna mambo lazima uingie katika kufunga na kuomba ndipo uweze kulipata lile. Kuna mambo yameshindikana, ndipo mpaka uingie uweze kuweza kuiondoa kwa kuweza kufunga na kuomba. Sasa wakati kufunga na kuomba ndio kuna majaribu ya ili uweze kuvuruga, ndio tunachozungumzia hapa, ili uweze kuvuruga maombi yako, sisi kutokea vitu. Wakati Yesu amefunga na kuomba, shetani alikuwa karibu. Oh, wakati unaanza kufunga na kuomba, wa kwanza kukutana naye ni shetani na adui na makwazo, ili kuvuruga maombi yako. Akakutana na shetani, akaanza kumtamanisha chakula, njoo ule mikate, kama mwana Mungu ulitengeneza mikate ule, kwa nini unakaa na njaa? Na wakati una njaa na njaa inauma. Akasema ondoka shetani, imeandikwa mtu ataishi kwa mikate, ataishi kwa mikate tu, bali kwa neno tokalo katika kinywa cha Bwana. Akamshinda. Haleluya.
Watakuletea hivyo vyakula, lakini mwambie naishi kwa maombi, nasubiri muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi hivi, usije ukapoteza muujiza wako. Sasa somo tumeiona hapa kwa ujumla, somo katika Isaya 58:5 pale tutazungumzia baadaye. Lakini jambo lingine nilisema kwamba ili kukaa kwenye maombi, unapokuwa wakati namna ya kuwa unapokuwa kwenye maombi, nisema nataka mahali pa utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka ngapi tulisoma? Luka 1 mstari wa 9 pale. Tulipata habari za Zekaria alipokuwa katika utulivu katika nyumba ya Bwana, akawa na utulivu mahali pale, ndipo Mungu akasema naye. Wakati kwenye maombi usikae, kwa sababu umetenga muda ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu unajali maombi haya na kwamba kuna kitu cha thamani, unaweza kuomba hata ruhusa kazini kama inawezekana, ukafungia wakati mwingine ili upate kitu cha thamani. Unaweza ukafanya kazi zako mapema asubuhi saa 10 ikifika unakimbilia mahali hapo, unawahi mapema saa 9, unatengeneza muujiza wako mkubwa ulioko katika siku za 40, usije ukaharibiwa na adui. Unafanya mambo yako, lakini unasema saa 9 ni ya Bwana ya kukutana na Bwana. Huwezi ukasema, unasema kabisa si pamoja na kazi, pamoja na shughuli zingine, lakini muda wangu wa kukutana na Bwana lazima nikakutane na Bwana. Huyo ndio mtu lazima mwaka huu muujiza wake na jambo kubwa leo katika mwaka huu lazima atalipokea. Na yale ambayo miaka mingi haijatokea litatokea. Mtu kama huyo. Tenga muda, weka muda, tenga muda. Nisemeje?
Kama mahali pa utulivu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye maombi haya, hivi nazungumzia tabia unapokuwa na, yani ninapozungumzia hivi, utakapokuwa nyumbani uishi hivyo, ndivyo nakwambia hivi, uishi hivyo. Na mwingine tutaongea hapa. Uishi hivyo ndivyo unavyoongea.
Kama mahali pa utulivu.
Mathayo 6:6. Mathayo 6:6. Naomba nisomee mara moja, tuisome na jana. Nisomee Mathayo 6:6. Msomaji kama umesoma leo. Mathayo 6:6.
Tasoma Mathayo 6:6.
Amen.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maombi wewe ukasema uko siku 40, alafu huna muda wa utulivu, huna mahali pa kukaa pa utulivu na kumsikiliza Bwana. Unapuyanga huko mpaka toka asubuhi mpaka jioni, uko Kariakoo, uko kazini, matusi yanatokana kwenye daladala, unapopita popote, mambo ya ajabu ajabu, masengenyo, vitu mbalimbali. Alafu kasema Bwana atasema kitu, Bwana atasema kitu, wala atakutengenezea kitu. Tafuta.
Au siku hizi 40 kitaeleweka, kitaeleweka. Piga maombi, mapepo yakaachia, akapata ufunuo, akapewa siri. Na mtakia kwa Bwana siri usizozijua, Bwana akupe siri katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Takiwa uwe namna gani katika kipindi hiki? Hatakuwa na muda sana kuomba, lakini nitaachia muda wa kujimimina mbele za Bwana. Na tuna muda unatosha. Nataka niweke msingi vizuri. Nazungumzia unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, unatakiwa uwe namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unajiachia tu. Hiki kipindi cha tofauti. Unataka muujiza wako? Unataka jambo kubwa litokee maishani mwako? Thamini siku hizi 40. Zipe thamani. Zipe na jina. Tunalipa siku 40 za kupokea jambo kubwa maishani.
Sema amen, shangilia Bwana. Haleluya. Siku 40 unapokea jambo kubwa kwenye maisha yako.
Ukilikosa hilo umekufa.
Ukilipata hilo umepona, hakuna atakaye shindana nawe, atashindana nawe, atakushinda. Oh, utakuwa na neema ya ajabu. Hutaishi kwa kutegemea na gharama ya dunia hii, utaishi kwa gharama ya kutegemea gharama ya ulimwengu mwingine. Sema amen.
Kwa unatakiwa uwe namna gani unapokuwa kwenye kufunga na kuomba? Uwe mtu namna gani? Uwe mtu namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kufunga na kuomba uwe na adabu. Kwanza uwe na nidhamu ya muda uliojiwekea. Saa 10 kamili uko hapa, aizo umewahi. Unakuwepo na kutendea haki maombi. Sio kupunguza punguza, jipunguzia ufalme wako, jipunguzia mambo mengi. Ngoja nataka kuliacha jambo hili, nitalirudia tena, jinsi ya kupoteza muujiza wako. Lakini nitakazungumzia jinsi unavyotakiwa kuwa. Uwe na adabu, sio unakuja tu ovyo ovyo tu kiroho na kimwili. Kaa vizuri kiroho na kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Agano la Kale walipokuwa wamefunga na kuomba, walikuwa wanavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unakuja kwenye maombi huko uchi uchi. Kuna maombi mengine wanakuja kanisani kwenye maombi. Naenda mbele za Bwana unakaa vizuri. Mavazi nayo ni utakatifu. Watu wengine wanasema hawajali, sema wewe nikwambie, Mungu mwenyewe anavaa mavazi tena meupe mazuri. Navaa mavazi meupe, sio unavaa unakuja kwenye maombi unavaa ovyo ovyo tu. Kwa maombi unakaa vizuri. Wewe unakuja kifua kiko wazi tu. Basi siongei na nyie tu hapa, naongea na watu wengi sasa hivi. Sasa hivi tunahubiri na watu wengi wameshaanza kutuangalia. Kutoka hapa unakuta comment nyingi, japo watu wengi hapa comment hamfuatilii. Kwa hiyo jitahidi kufuatilia na ili kupandisha. Na siku ya 40 tutahubiri, tutakuwa na wageni, tutaendelea hapa. Tutaendelea hapa na matendo makubwa. Kutakuwa na uponyaji wa mambo mbalimbali. Itakuwa muda wa kutosha kuomba. Siku nyingine tutatumia muda mwingi kuomba, lakini kuelimishana. Kwa sababu unaweza ukaelimisha mara moja na ukapokea majibu kwa kirahisi kuliko kaomba tu kwa ugumu bila kupata kwa maarifa. Kwa hiyo pia unapoingia katika maombi lazima uwe, sio kuja kwenye maombi unakuwa uchi. Ukuja kwenye maombi uko uchi. Mungu mwenyewe anavaa mavazi meupe kwenye kiti, anakaa kwenye kiti cha enzi, anavaa mavazi meupe. Ukisoma maandiko pale, muda pengine ungetosha tungesoma, lakini ukisoma Ufunuo 3, Danieli 7:9, Ufunuo 3:4, Danieli 7:9 na mengine, unazungumza kwa Mungu anazungumzia mavazi na kwenye kiti, kwenye hekalu na anakuwa vizuri. Sasa nazungumzia tuweje unapokuwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunakuwaje tunapokuwa kwenye maombi? Agano la Kale walikuwaje wakati wanakuwa kwenye kufunga na kuomba? Walikuwa na bahati. Nani anaweza kuniambia? Walikuwa na bahati walipokuwa kwenye maombi? Walikuwa na bahati. Kama gunia.
Unaona? Alafu na nini? Anapaka na nini? Poda, perfume, majivu. Yaani kuonyesha. Na maombi unapotaka kuonyesha, nakwambia tukimaanisha maombi, huwezi itakuwaje unapiga siku 40 hamna kitu jamani? Basi tuna matatizo, tuna dhambi. Tutubu kabisa. Yaani kama ungeonyesha utapiga siku 40 alafu uliweka jambo, ulete jambo lako lile ambalo afa haijatokea kitu, una shida. Na maombi alikuwa anapiga hao mjomba, ni maombi ambayo sio mchezo. Kufa mtu na walikuwa wakimaliza maombi pale kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivaa Isaya, nisome Isaya, tukumbushane kidogo Isaya. Isaya 80 tulisoma mwanzo. Isaya 58:5. Kujitabisha, kujitesa nafsi, kuvaa magunia, kupaka majivu. Hebu nisomee.
Isaya 8:5.
Amen.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa chake kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu?
Natosha, natosha. Huko baadaye. Kwa hiyo tunaona kwa wanajitesa, wanavaa hivyo. Wanajistiri na majunia, mavazi ya majunia mpaka majivu. Walikuwa tunataka kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kwa kuwa tumepewa uhuru, ni kweli kwamba unaingia ujipake mafuta na katika agano anasema ujipake mafuta na uvae. Ukisoma Mathayo 6:17, Mathayo 6:17 kama tunasomea haraka haraka. Anasema ujipake mafuta na ufanye nini? Na ukae vizuri. Tumeona wenzetu dini fulani wao kama wamefunga na kuomba wanamaanisha. Anakuambia ushukuru nimefunga, umenitukana, shukuru nimefunga.
Mathayo 6:17.
Amen.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Bado nazungumzia habari pa utulivu, bado nazungumzia habari ya utulivu na Mungu mahali pa siri atakujaza. Sasa wenzetu maombi wanatendea kazi. Ukisoma Yona pale walifanya hivyo, kufunga magunia mpaka ng'ombe kufunga magunia kaweka pale, si magunia yalikuwa mengi sana kutosha mifuko mingapi, lakini waliingia kwenye mateso, kwa sababu maombi ni kutesa nafsi. Kwa hiyo wenzetu wale wanafunga hawezi kutukana, hawezi kutukana, hawezi kufanya uzinzi, hawezi kunywa, wanakuwa wapole. Ukienda Zanzibar pale hoteli zote zinafungwa, mavazi mpaka chini. Ni utakatifu mwingine wa lazima, lazima tuwe mtakatifu. Utake usitake, nayo nzuri hiyo. Utake usitake unakuwa mtakatifu. Kwa hiyo wanakuwa wanafunga. Ukikamatwa unakula mihogo na maana kamata jela. Nchi inanyooshwa. Inakuwa vile. Lakini sasa sisi wapendwa tupewe andiko hili tujiweke vizuri. Lakini Mungu ndio ameleta mavazi ya kike na ya kiume na mavazi yakae vizuri. Ya asema Timotheo pale anasema mavazi ya aina gani jamani? Timotheo, ukisoma Timotheo wa kwanza 2:9 ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri. Unaingia kwenye maombi, kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wale wanazuia na vitu bungeni na nini wanafunga ili usiwatendeshe dhambi kwenye maombi? Kwa sababu kama unakaa ovyo ovyo utawakosesha somo watu, itaharibika na maombi yako 40 inaweza kuharibika kiuzembe uzembe tu. Inaweza kuharibika somo yako sasa umefunga unajitesa buru na konda alafu huna kitu. Kwa tuwe makini kuepuka hivyo vitu. Maeneo ambayo atakutendesha dhambi, maeneo ambayo atakupa vishawishi, epukana nayo hayo. Japo sisi ni wakati wote kuepukana nayo, lakini pia kwa sababu hapa imebeba, tunabeba utakatifu na muujiza wangu. Mimba ya muujiza wangu, utakatifu wa maisha yangu kwamba, lakini na muujiza wa kutunza muujiza ambao uko mbele yangu, nataka utokee, nataka ufanyike. Kwa hiyo nitatunza vitu vyote viwili, lakini wale wanatunza tu muujiza wao ambao Kuomba kwamba sasa wanafunga ibidi kwamba asitendeshe dhambi mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona hapa pana utulivu kidogo. Kuna somo tunaweza kuharibiana hapa hapa. Naingia ibadani afu somo inaharibikia huko. Ulikuja kufunga huko mawazo tu umeshaharibu somo. Kwanza mawazo yako tumeingia unachowaza kimepoteza maombi kabisa. Mwingine ukitoka tu hapo ni mawazo. Kwanza mawazo uliyobeba yenyewe ya chokesi kweli unachowaza, sijui kama unawaza kweli muujiza wako.
Acha kuwaza vitu vingine, waza maombi ya leo na muujiza wako.
Mwambie Bwana jitokezee. Ukiingia kwenye maombi acha kuangalia watu wanasemaje, huyu ni nani. Shika time, take your time.
Haleluya. Haleluya. Nasema ukifika hapa, fuata mambo yako, shika muda wako, achana na watu, pili na Bwana, shughulika na Bwana, Jumapili ibada zote, pili na Bwana, kaa na Bwana,
Acha kuangalia nani kavaaje, sijui kakaaje, sijui amekagua imebana sana, sijui amechana, si hivi, maumbile yanaonekana. Fuata maombi yako, sio karibu saumu zako. Sasa pendwa, sasa hivi na sio TG, Mungu atusaidie. Ukashangaa mwingie kwenye maombi, mtu amekuja kifua kiko wazi. Na mko saumu siku 21. Pendwa. Umekuja kasketi kako huku juu. Sijui nani kawadanganya nyinyi wakuu wote wa mashirika, sijui makuu humo kwenye mahospitali makubwa hayo, ndege, sijui. Hata watoto wakiwa wazuri wanalazimisha wavae nguo visizojistiri ambavyo havistahili. Sasa vya huko huko watu vinaingia mpaka makanisani vitu hivyo sasa. Na tena tuko kwenye maombi siku 21 kwa makanisa ya Pentekoste. Unaingia kadada kako rohoni lakini kamekaa kamevaa kishati tu na kachupi. Unajua kama hivi kivaa na kachupi hivi, yani ndio amevaa hivi. Huko huko hamna nani amevaa na kachupi na koti hivi. Lakini kako rohoni roshe terebeko kananena kwa lugha. Alafu kanaweza kakaa rohoni mwenyewe ukajikwaa. Lakini mwenzako kumbe kako rohoni, pengine akajui, pengine akafahamu. Kibaya zaidi unakuta mwingine amevaa vikuku na nani? Na shanga.
Roshetira
Kako serious. Kako kwenye maombi.
Roshetira basaparaba. Mwaka huu ni mwaka huu wetu. Uria basaturika.
Kanaomba, kanaomba kasinzii. Mwingine wewe umekaa vizuri, umevaa vizuri, umechoka. Kenyewe kanaomba kweli kweli. Si inakuwa ni nini? Sasa mpendwa, naomba tupokuwa kwenye maombi haya tuna namna ya kukaa, namna ya kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije na sura tukuone umefunga. Eti ndio mtakatifu. Changamka Bwana. Watu wasema wote asubuhi. Tumaombi tu saa 12 tu umepungua. Wewe umezeeka. Tukuone kwamba kaa kama Mungu akushike nguvu uko kwenye maombi, nasubiri muujiza wako. Changamka. Una kama umechoka toka asubuhi sijala, unawaza njaa. Waza muujiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona watu wengine wanahurumia. Mmefunga kwa ajili ya Mwakalibule, kwa ajili ya mtoka mbali au kwa ajili ya Mungu?
Okay.
Ndio nakimbia. Sasa mpendo, umevaa kachupi na maumbile yenyewe umekaa hivyo na kachupi hapa. Nafikiri wote tumeokoka huko kama kanisani. Mwingine baada ya kuomba Bwana muujiza wangu siku 40, sema toka ushindwe pepo. Toka pepo huyu. Toka pepo. Nashindwa kuomba pepo. Ndio maana ushaanza kukemeana kemeana, mwingine anaona uchawi, mwingine anaona nani. Anza kukemea pepo. Na watu amevaa amebana kinguo, amevaa kiko humu. Oh, baba chao. Tena napita mbele ya wanaume huko. Oh, ya bashe. Hey, kashe. Sasa Mungu wangu. Si nikimbie huku nikaombee kule chooni. Namna ya kuwa unapoingia, vaa mavazi ya kufanya nini jamani? Ya kukustiri. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Vaa mavazi ya kustiri, kaa vizuri na nini. Hatukatai kujipamba, basi kujipamba weka vizuri. Uwe kiasi jamani, uwe kiasi, jipambe uwe kiasi. Na kwenye maombi jipambe uwe kiasi, jiweke vizuri na usikae sasa kwa sababu ya kiroho. Sisi hatuvai madunia, usituvalie madunia hivi na kuchoka. Hii ndio Yesu alikataza. Unakuja umechoka, umefanya umevaa majunia. Akasema wewe changamka, piga pamba zako Weka vizuri, nywele zako zimekaa vizuri, ingia hapa kwenye maombi. Vina maana ati navyo katika maombi, hata kama havina maana, lakini ili usiwa disturb wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kituko sana pia utaalamu utashangaa, huyu jamaa sio tu maombi, sio maombi bali tambala tu la ajabu ajabu. Tambala afadhali ya tambala ajabu ajabu, utasema mimi niko agano la kale angalau. Lakini umejificha toka chini mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namna ya kukaa unapokuwa katika maombi haya, namna tunapokuwa tunatakiwa kwenye maombi haya. Ukiwa nyumbani, tunza muda wako, kazini angalia muda wako, weka ratiba hii. Muda ni wa thamani. Tenga muda wako, omba, mwambie Mungu kuliko wakati mwingine. Afadhali uje usafiri wakati mwingine, lakini sio siku hii, kwa sababu hii itabeba safari zako za mwaka mzima, kupita tu salama, hata kama ulikoroma usiku kucha kuomba. Maombi haya yatakubeba, utakuwa salama, hata kama mapepo, magonjwa na makorona yatainuka, hautakufa bali utaishi. Maombi haya yanakubeba. Haya maombi yamebeba nyumba yako, yamebeba mtoto, yamebeba kitu chochote. Si kupotezea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Maombi haya yatakwenda kufunga sasa.
Uwe kama Isaya makini, sio kwa mtu asije akakupotezea, usikapoteza kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya kuchoka. Wakati umefunga na kuomba itakuja njaa kali ili ukatishe maombi yako. Namna ya kuwa ukiwa imekuja njaa kali, ndio piga maombi, piga ingia kwenye magoti. Afu nguvu ya Mungu inakuja shuka, vitu vyote vimefishwa. Shangaa nguvu za Mungu ndio unaweka mahusiano na Mungu. Ukiwa umechoka unyong'onyea hapo hapo, shetani anataka kuvuruga maombi. Piga maombi, sema asante, sifanyi chochote mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wenzako naenda kula chakula mchana, kapiga magoti, sema mimi nasimama badala ya muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haya maombi sio,
Narudia tena, kama rudia baadaye.
maombi haya sio ya kawaida haya. Maombi haya yana uthamani wa kuacha chakula. Tumesoma hapa kuitesa nafsi ili maombi yawe na nguvu na uweza. Uteseke nafsi inyong'onyee, uchoke. Ukiona unanyong'onyea umechoka,
Sema hii safi sana, ndio muujiza unakolea. Ukiona manguvu nguvu uone kama una nini, jua hamna kitu. Kuna wengine tu unaingia kwenye kuchoka, unasema hapa ndio kazana, sema muujiza wangu. Unajua Mungu anatengeneza kiu yako, shetani anataka kuzuia pale pale, ndio shikilia hapo.
muujiza wako huo.
Una thamani. Asubuhi unakulaga supu, jana nilizungumza pale, unakulaga supu asubuhi.
Lakini asubuhi supu tunaacha katika jina la Yesu kwa ajili ya kugharamia muujiza na jambo kubwa ambalo liko mbele za Bwana. Mchana unakulaga ugali, nyama choma na kachumbari na juisi, tunakaa pembeni katika jina la Yesu. Tunakula tu jioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo unapoviacha inasababisha kuachilia nguvu ya kupokea muujiza wako na baraka zako na kwenda kutokea. Zipo kwenye chai ile asubuhi na mandazi unayokulaga kila siku na ile supu ya asubuhi ile, ndio muujiza uko mle. Sasa ule muujiza kwa sababu uko mle, ulipoacha ndipo unatengeneza muujiza kukuijia wewe. Unapokula ndipo muujiza wangu unahamia kwenye chakula na unapotea. Kwa hivyo sitakuwa tayari kupoteza muujiza wangu kwa ajili ya supu, kwa ajili ya nyama, ugali choma mchana. Nitakuwa siko tayari kwa ajili ya hiyo. Utasimama imara, utakuwa tayari. Hauko tayari kuuza muujiza wako kwa ajili ya supu ya asubuhi na kwa ajili ya ugali wa mchana au wali na nyama na samaki. Hautakuwa tayari kwenda kupoteza hivyo. Vile unapoacha sasa ndio unabeba muujiza wako, ndio unaponya muujiza wako, ndio unautengeneza muujiza wako, ndio jambo lako linatengenezwa kwa ajili ya kuacha vile vitu. Ndio maana kufunga na kuomba, kuacha kula na kunywa, kuteseka. Nasema maombi haya lazima uteseke, sio wakati wa raha, ni wakati kuwezekana kwenye kitanda kumwaga maji, hatuwezekana ugalegale kwenye sakafu. Wakati unatengeneza uponyaji wako, muujiza wako, baraka zako, pesa zako, wizi wa mwaka mzima, pako na mamlaka vinaachilia mahali pale kwa sababu ya kutunza hivyo.
Kama utakula unakupoteza muujiza. Utapoteza muujiza wako. Utapokula tu supu ile muujiza wako. Na mchana ukala muujiza, nani pale amejiona.
Nani amekuona wewe? Wewe mwenyewe unajijua unataka muujiza hutaki. Kama unataka chagua moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka jambo kubwa Mungu akutendee katika siku hizi 40? Nyosha mkono wako juu kama unasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uache supu asubuhi. Acha hiyo chai na mandazi ya balesa. Acha huo wali na samaki na ukula, sio unakulaga nini wewe asubuhi? Acha mchana ule kula ugali na maharage sio na nini na ndizi zile, achana nazo. Zinaenda kuzuia muujiza. Utauza kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kupenda hivyo vitu. Utakwenda kuviuza, lakini kama utakuwa umeviacha, muujiza wako unatengenezwa na unafanyika, na nakuhakikishia lazima utafanikiwa. Kwa chakula kimoja hicho kitakugharimu kupoteza jambo kubwa kwenye maisha yako, kitakugharimu kupoteza baraka zako, kitakugharimu kupoteza mambo mbalimbali.
Lakini kama utasimama na kuhakikishia kuna muujiza wako unakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo hai. Maadamu umeacha hivyo muujiza kwa kusubiri, na jambo kubwa la kwako lipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu asikuibie kwa ajili ya chakula wala kwa kitu chochote. Sema amen, sema amen, sema amen. Esau kwa ajili ya chakula cha siku moja alipoteza majambo kubwa kwenye maisha yake, ambalo akalijutia. Kula mara moja, supu mara moja, ugali mara moja na chai na soda mara moja, hivyo vikapoteza muujiza wake. Sio kama Esau, achana navyo, kana njaa hivyo hivyo, njaa haitakuwa, itatengeneza muujiza, ina muujiza wako. Kuna mambo yanakufanyika. Adamu na Eva walikula tunda mara moja, wakapoteza heshima zote na ukuu wote na baraka zote zikapotea na muujiza wake ukapotea kwa sababu ya kula mara moja tu, ikawa ni shida. Oh, usipoteze muujiza wako kwa sababu ya chakula. Shetani atakudanganya, Ibilisi atakudanganya, mwili utakudanganya, kama upoteze muujiza wako. Lakini kama Mungu umesimama vizuri, utasimama imara, pambana, upigane, hakikisha kwamba upoteze hata siku moja, unatendea haki, maana siku hizi kuna jambo lako lililo kubwa. Sijui ni jambo gani ambalo Mungu amekuwekea, ambalo amekuandalia, ambalo pasipo hilo hautakuwa salama, ambalo katika hilo litakwenda kukuinua, ambalo katika hilo ambalo ukilipata utakuwa usalama, utakuwa karibu na Bwana, hutafika kujuta, hautakuwa mahali pa kujuta, kwa sababu tu ya kwamba umepokea hilo jambo, na hilo jambo liko mahali hapa. Kila mmoja Mungu amemwandalia jambo kubwa kwenye maisha yake. Si wote wanaopokea jambo kubwa hilo, ni wale ambao wamekuwa waaminifu na kumtafuta Bwana. Oh, nami nakutakia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, utakapokuwa umefunga na kuomba, hilo jambo kubwa kwenye maisha yako likakutokee, ukalipokee, likawe la kwako. Mwili ukatokea huo, gharama hiyo unayoitoa ya kwa chakula na kunywa iwe muujiza wako, yanayohitaji uwe muujiza wako. Siku 40 zimebeba jambo lako, zimebeba ukuu wako. Hatuombi kujifurahisha kupita tu muda kama desturi.
Jitunze, mtu asikutendeshe dhambi, atakuingiza majaribu, akuokoe na majaribu, asikusababishe ukamtukana Bwana, ukamtukanisha, asikusababishe ukama kuazika, asikusababishe. Samehe chochote ulicho nacho ili Bwana kusamehe, achilie muujiza. Muombe Bwana akupe nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kesho tutaomba Mungu atupe mwongozo wa kusaidia kuomba katika maombi haya. Tunataka Mungu atusaidie jinsi ya kuomba. Na katika siku za 40 kuna namna Mungu ambaye anataka tembee. Hautatembea kama unavyotaka wewe na unavyowaza wewe. Mungu atakupa njia ya kuelekea kwenye muujiza wako, jinsi ya kutembea kwenye muujiza wako, jinsi ya kufanya, atakupa. Watu kama hao lazima wapokee siri za Bwana na muujiza katika jina la Yesu. Lazima ukafanikiwe katika jina la Yesu, kwa sababu utatembea katika njia za Bwana, tembea katika neno la Bwana katika jina la Yesu. Hata kama umeshikiliwa na ibilisi, watakuachia katika jina la Yesu Kristo. Hai, shangilie Bwana katika jina la Yesu.
Naomba simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Ora kasaka makora basi. Indara basaka tara. Ora kasaka maisha. Nashuhudia jambo. Kuna watu Mungu anaweza kuwapa ushuhuda mkubwa katika maisha yao. Utashangaza watu wengi. Katika siku za 40 mwambie Mungu ni siku za jambo kubwa, ni siku kuu ya jambo kubwa katika maisha yako. Kuna jambo linakutesa, mwambie siku 40 za jambo hili, na likiondoka hilo, vitatizo vingine vyenyewe vitajimaliza vyenyewe. Likiondoka hilo na Bwana akisimama, vitajimaliza yenyewe. Mwambie hii 40 hii ya jambo langu kubwa likatokea, na kwa kanisa, kwa familia, kwa taifa Tanzania, maeneo mbalimbali, kwa tunapomulilia Bwana, jambo kubwa linakwenda kufanyika kila eneo. Tuende mbele za Bwana, tumwabudu Bwana.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema
Haleluya. Asante.
La Yesu. Rosa katalabashi. Katika jina la Yesu, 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 katika Yesu. Hebu omba kwa kumaanisha kwa jambo hili na kupeleka hatua hizi na maana yako kwamba kuna vitu vinaendelea katika maisha yako. Achia roho za magonjwa, achia mapepo yote, toka roho za umaskini, roho za hasara, roho za magonjwa, roho za mauti, roho za kudharauliwa, roho za kuchekwa, roho za kuaibika, roho za kushindwa, roho za giza, roho za mauti, roho za giza, roho za uchawi, roho za mapepo, roho zilizopangwa, pasua kwa jina la Yesu, rosha kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, rosha kwa jina la Yesu, ribu mtandao, mtandao wa shetani, mtandao wa ibilisi katika mwaka huu, jina lako ambalo wakilichukua tokee moto na radi, pale ndipo jina lako, moto na radi, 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 ba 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 rabash, liambaraba katarabash, lambaraba katarabash, katika jina la Yesu, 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 risa kapa katari ngoraba saparabash, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, hatima yako iko kwenye maombi haya. Tamka kitu, tamka kitu, tamka kitu cha kuharibu, tamka kitu cha kufuta, tamka kitu cha kuondosha, tamka kitu cha kuondosha. Vyote vilivyopangwa havitafanyika, havitatendeka. Kibaya chochote, uharibifu wowote na giza yoyote iliyopangwa na adui, risa barabakatara katika Hesabu 23 anakutumia malaika aende katika safari yako kule uendako, kule uendako. Mungu anataja mwisho kabla ya mwanzo, maana yake anafahamu mambo yako ya mwisho kabla ya mwanzo. Katika jina la Yesu, kuna mambo unayajua huyajui, lakini Bwana anajua, anajua baraka zako, anajua muujiza wako, unajua shetani anachofanya, pango ya adui inavyofanyika. Sheterabakote riborabakasha robakatarabashi, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kanisa lako, kwenye mji wako, kwenye mkoa wako, kwenye jiji lako, kila maeneo yako yeno rakakatarabasa riabababababarabashi likabakatorobasi rababababababashi. Unapoomba kwa pamoja namna hii tunatiana nguvu, mambo yako yanaponywa, yanabadilishwa. Risekerababababa rikabababababasi rikabakatarabashi, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Risekarabakata labelabakabato ngorabakabakashi remarabakate shatarabakato rabakatarabashi. Pango mbaya lotengenezwa kuzimu, lotengenezwa gizani, lotengenezwa sirini, kwenye vikao vya giza, kwenye vikao vya wachawi, kwenye vikao vya mijimu, kwenye vikao vya giza, vikao vya waganga, na mvunja na mbomoa na sabaratisha, yamenihusu mimi, yamekuhusu wewe, kwa jina la Yesu, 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 damu ya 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 Yesu, moto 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 Yesu, malaika Bwana, malaika Bwana, nguvu ya Bwana, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, nguvu ya Bwana, uwezo wa Bwana, nguvu ya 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 Bwana, uwezo wa Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, uwezo wa Bwana, mkono wa Bwana, uwezo wa Bwana, ukombozi wa Bwana, nguvu ya Bwana, malaika, malaika aliyepita kule Misri kupita kila nyumba, rebakatarabashi, akutane na damu, akutane na damu yako katika maisha yetu, katika nyumba zetu. Malaika akutaba aliyepita, aliyepita akakute damu Baba, damu yako, damu yako, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo imetulinda, imetulinda kila nyumba yapendwa, kila nyumba yapendwa, kila familia yapendwa, ikaponywe, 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 kombolewa, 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 kombolewa kwenye hatari, kombolewa, tolewa kwenye hatari, tolewa kwenye mauti, tolewa kwenye maskini, tolewa kwenye laana, tolewa kwenye magonjwa, tolewa kwenye dharau, tolewa kwenye tabu, tolewa kwenye shida, tolewa kwenye mateso, tolewa kwa jina la Yesu, tolewa, tolewa waliokuficha, waliokuweka, waliokandamiza, waliokufukia, waliokukanyaga, Kuzika, fufuliwa kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Mbingu zako, mbingu zako zifunguke katika siku hizi, mbingu zako zifunguke, funguka, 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 guswa, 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 guswa na Bwana. Rabakata rabash orakasakata ramabababa rabash lamarabakata riamarabakato shakarabakasa ramarabakata ramarabakate shakarabakata rinderebeseka riandorabakashi rikabakorebasa. Nyosha mkono mbele za Bwana, ombi letu la mwisho. Nyosha mkono wa kulia mbele za Bwana, sema: E Bwana Yesu, naomba e Bwana, katika siku hizi 40 naomba malaika nitokezee kama alivyomtokelea Zakaria alipokuwa hekaluni, ukampa muujiza wake na jambo lake kubwa kwenye maisha yake aliyokuwa anataka, ukampa mtoto wa kiume Yohana alipoingia hekaluni. Sema: E Bwana Yesu, na mimi naomba nikutane na malaika aniambie, aniletee muujiza, anitabirie kwa jina la Yesu. Siku 40 napokea muujiza wako, napokea jambo kubwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Nenda mbele za Bwana, omba, omba sasa. Riamarabakatarabakarabakatarabashe libarabababababa. Tunasogea mbele zako Baba, nachukua muujiza, nachukua hatima yangu, jambo ambalo umeniandalia, jambo kubwa ulioniandalia Baba, usinipite, usinipite, usinipite. Unapogawa wengine katika siku hizi, unapowabariki kama Abrahamu, usinipite, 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 usinipite. Unapozurika sakatara liambabababa robosopo shakaraba katarabash liambaba. Bwana awe na kitu, kila mmoja hapo ana boksi lake litafunguliwa na maombi haya. Kuna chumba chako kitafunguliwa kwa ajili kuachiliwa kwa ajili ya jambo lako, jambo lako unalotaka lipo. Risa kataraba katarabash lamba baba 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 ramba baba baba baba. Siku zangu Bwana ni muujiza wa kupokea hitaji langu katika jina la Yesu. Naye keti mahali pa juu palipoinuka sana Baba, katika jina la Yesu. Naye keti mahali pa juu palipoinuka sana Baba, na hapana Mungu mwingine. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, naye keti mahali pa juu palipoinuka sana, na hapana Mungu mwingine. Baba uliyejaa nguvu, Baba uliyejaa uweza, keti mahali pa juu. Rika sakatarabash lamerebe kotorobash. Kuna jambo lako ungeliona tu, ungeliona hutakula hutakunywa, wala kula kutokula masaa kuna sio kitu, hata masaa 24 itakuwa sio kitu. Bwana kufunulie jambo lako, Bwana kufunulie mambo yalivyo ulimwengu wa roho. Ungelijua usingefanya mchezo, ungegalagala, ungelilia Bwana, ungeomba, ungemaanisha Bwana nataka kutoe hapo ulipo, Bwana nakupeleka kwenye sehemu nyingine. Tarabakatarabakabakatarabosh riabokotorabasatarabash rikabakatarabakasakate riaborabakabakatari. Bwana usitupite kanisa TAG neema, usimpite mtoto wako ambaye anamaanisha kwenye maombi haya, usimpite katika usichana wake, usimpite katika umama wake, usimpite katika ubaba wake, usimpite katika maisha yake, usimpite, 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 usimpite kwa jina la Yesu. Mambo ambayo hajaipokea mweka siku hizi 40 zikalete jambo ambalo hajaiona maishani mwake, masikio yatawasha kwa jina la Yesu. Uenda kulifanya kanisa kuu, uenda kufanya jambo tu kubwa ambalo Mungu Baba linadhihirisha maneno yako katika maandiko Baba, jambo ambalo hajaiona, maisha ambayo hajapitia, pako ambayo hajapitia, miujiza ambayo hajapitia, pokea ndio hajaipokea, hajaipokea, hajaifanyiwa, anakwenda kufanyiwa mtoto wako Baba, kwenda kufanyia kanisa zima katika jina la Yesu. Unayeketi mahali pa juu, jambo lako liko, Mungu anakwenda kutenda. Gharama hiyo ni kuacha chakula, gharama hiyo ni kuacha kula, ni kuacha kula na kunywa, ndio gharama yako. Simama na Bwana, simama na Bwana, anakuletea muujiza, muujiza miguuni pako. Rike bokoroba sakata orakasa orabakabakorabasa indarabakabakoraba shakababababa lomba.
Orikasa. Orika baba. Ukiwa mbele za uwepo wa Bwana, kuna watu mlimtegemea Mungu, mmefika hapo, mmezianza baraka kidogo. Naona kuna mambo makubwa yanakujia, au uliopokea ni madogo, yako makubwa yanakujia. Ile kizuizi sugu kitapasuka tu katika siku hizi 40, ukimaanisha kitasalia. Kuna jambo Mungu anakwenda kutendea, na watu wengi Mungu anaenda kuwatendea jambo kubwa. Na wengine tayari mmeshaanza kuziona hizo baraka na kuona upenyo tayari. Usichoke, wengine wamepoteza. Nafika katikati ya maombi siku 20 naacha, nachoka. Mmejiharibia muujiza. Wengine mmeishi maisha ya kawaida kama sio mtu anayesubiri muujiza. Mtu aliye na mimba anakaa mkao kutokuharibu mimba yake na kuharibu mtoto wake, hataishi ovyo, atakula ovyo, anakuwa na utaratibu wa kutembea. Kuna watu naishi ovyo ovyo, hutakutana muujiza huo. Jitunze, jitengeneze, jitoe gharama, jidhabihu, jitoe kwa Bwana maombi. Hiyo nafsi yako iache kwa Bwana,
lazima unapokea.
Utakutana na Bwana. Sikae kama siku za kawaida ulivyokuwa unaishi, badilika. Usiishi kama ulivyokuwa unaishi siku zote, badilika. Mwenendo maeneo ulikuwa unakaa, maeneo ya kutendesha dhambi, achana nayo. Watu maeneo ambao na mzaa achana nao. Jiwaishe kanisani kama ipo utulivu, kama alipako ofisini, kazini, nyumbani, kwenye chumba mahali pa utulivu. Tabia ibadilike, maana una jambo lako la kukutana na Mungu. Mungu anasema na wewe wakati wote. Kuombea kwa Bwana Mungu akupe tabia ya kuelekea hitaji lako kubwa ambalo liko mbele yako. Kupe tabia ya kumwamini Mungu hata katika mazingira ambayo yanaonekana haiwezekani. Akili yako na ufahamu wako vitishwe kumtazama Bwana kama ndio anaweza kila jambo katika maisha yako. Na kuweka katika uwepo wa Bwana na upako wa Bwana, na kuweka katika njia za Mungu zinazoleta majibu, njia za upako na mamlaka. Roho wa Bwana aombe ndani yako, alete uamsho, fishe uchovu na kupooza kote. Nguvu ya Mungu itembee katika maombi haya. Matendo ya kimwili na giza yafishwe, matendo ya rohoni yainuliwe, vitu vibaya vyote vikaondoke katika jina la Yesu. Oh, kosaka. Hebu tulia kidogo mbele za Bwana. Tafakari, unataka muujiza gani katika siku hizi 40? Jambo gani? Wengine mpaka sasa hivi hujajua unataka jambo gani kubwa katika maisha yako. Lakini kama hujajua, nasema katika siku hizi 40, ujue usijue, Mungu atakujulisha mwenyewe na atakupa kitu ambacho unatakiwa. Hata ulichoomba pengine si kikubwa kuliko kile Mungu anaenda kukiachilia. Maadamu uko katika uwepo wa Bwana, Mungu atakupa kila anaona yeye cha kukusaidia. Ndio. Kuna mwanamke umeteseka sana, kusema hivi katika siku ya 40 kibao kinaenda kugeuka, utakwenda kupokea raha na kupendelewa na kuheshimiwa, na dharau inaenda kuondoka. Endelea tu kujipa moyo. Mungu anaona uchungu ndani ya moyo wako. Na wengine wengi Mungu atakutana na mahitaji yetu. Tutulie mbele za uwepo wa Bwana. Ni siku ambazo tutakwenda kupata uzoefu mpya ambayo hata mimi mchungaji sijawahi kukutana nao, utaenda kukutana nao huko mbele yako. Nasema kuna uzoefu mpya unaenda kukutana nao ambao hujawahi kukutana nao. Wewe unasema unajua kuomba, unajua Biblia, unajua wokovu, lakini nasema anaenda kukutana katika nyanja mpya, uzoefu mpya ambao hujawahi kukutana nao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ujinga uondoke, uzito uondoke, hukumu uondoke, kutokuelewa kuondoke. Tuwe Watu watapokea upako wa Mungu, utasema na watu bila hujawahi sema nao, utawapitisha maeneo ambayo hujawahi pitisha, utafanya isivyo ambavyo hujawahi fanya na yale ambayo wanadamu hawajawahi fanya. Tuko mbele zako, tusaidie kesho ni ibada, utuponye na kutugusa kupitia mkono wako ulio hodari. Tunaomba uzima na afya. Tuma malaika katika njia tutakayopita, tuma malaika usiku wa leo kaseme nasi, katupe muda tena, katupe kiu na mvuto wa kuwahi kwenye ibada kupitia mkono wako ulio hodari. Mungu wa uzima, uwabariki watoto wako wote ambao wamekuwa waaminifu siku ya kwanza na siku ya pili. Achilia neema pekee isiyo ya kawaida ya kuendelea kusonga mbele, e Bwana, na wape muda wa kutosha na useme nao kuanzia sasa. Ndoto zisizo na maana zilikuwa kuelekea ndoto mbaya zinabatilishwa katika maisha yao. Walioshikiliwa na adui wanaenda kuondolewa kwa